Tumalizie Petro wa kwanza, alafu twende tukaombe. Oh my God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya.
Amen.
Anasema Mungu anajishughulisha sana na nini? Na mambo yetu.
Kwa mambo yenu.
Yaani maana yake mambo yetu yako ndani ya moyo wake.
Amen.
Mambo yanayokuhusu yamo ndani ya Mungu.
Amen.
Mambo yanayokusumbua yanamsumbua pia nani?
Amen.
Sasa huu mwezi unatakiwa uwe na huo ufunuo. Hivi kwa nini makutano wawe na njaa alafu lianze kumsumbua Yesu? Hivi watu wa Mungu mnaelewa? Wakati natafakari hili somo nikasema hivi, mnaelewa wale watu hawakuomba? Unaelewa hawakuomba?
Amen.
Hawakufanya nini?
Hawakuomba.
Yaani makutano walikaa na Yesu siku tatu, na ule muda wanakaribia kuagana walikuwa wako tayari kufanya nini? Kuondoka.
Kuondoka.
Wangapi wanamjua Zekaria? Tusome Luka sura ya kwanza, nikuonyeshe kitu. Kuna watu Bwana anaongea nao kitu hapa asubuhi ya leo.
Amen.
Hii Luka sura ya kwanza ni kanuni ya muhimu unatakiwa uijue ili uzione rehema za Bwana na huruma zake kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Luka 1 mstari wa 5 anasema hivi: zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa. Haleluya.
Amen.
Neno linasema Elizabeth alikuwa tasa, alafu mume wake alikuwa ni kuhani, sawa? Alafu anasema waliendelea kumtumikia Bwana katika haki bila lawama.
Amen.
Watu wengi hatuoni huruma za Mungu kwa sababu huwa tunawahi kulalamika. Tunawahi kufanya nini?
Kulalamika.
Tunawahi kujikwaa, tunawahi kuumia,
Amen.
tunawahi kumuona Mungu vibaya.
Amen.
Leo nimewaambia Mungu sio mkatili.
Amen.
Kuna watu wengi wakiugua kidogo tu, wa kwanza kumuuliza na kuaga Mungu. Kwa hiyo wewe uliona matatizo, Mungu ndiye anayekuletea. Kweli? Yaani wewe unaona moyo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani kweli mimi naweza nikaamka asubuhi nikaenda kutafuta huko malaria nimwekee mtoto wangu?
Hapana.
Hata kama amekosea siwezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa namsikiza Mwalimu Akasiga akatoa ushuhuda akasema hivi, kuna mtoto alifukuzwa shule. Yaani shuleni walimu walimfukuza. Lakini aliporudi nyumbani wazazi hawakufanya nini? Hawakumfukuza. Kwa sababu yule ni mtoto.
Amen.
Hata kama kila shule wanaompeleka waga anafukuzwa, ila nyumbani mtoto waga hafukuzwi nyumbani. Hicho kitu waga hakipo.
Amen. Amen.
Anaweza akaondoka mwenyewe, lakini amnaga mzazi anamfukuza naye.
Mtoto. Amen.
Hivi unaelewa? Mke na mme wanaweza wakagombana, sawa? Wakapelekana mahakamani, wakapeana na talaka, sawa?
Amen.
Lakini hakuna mahali utakuja usikie mzazi amemkataa mtoto, amempeleka na mahakamani kumpa talaka. Ulishawahi kusikia? Haleluya.
Amen.
Nafasi ya mtoto kwa mzazi inazidi hata nafasi ya mke na mme.
Amen.
Kama unabisha bisha. Haleluya.
Amen.
Ila anayeelewa aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Kuna ndoa ziko hai kwa sababu ya watoto. Yaani kinachowafanya waendelee kuishi pamoja ni kwa sababu ili walee nini?
Amen. Mtoto.
Ila wao kama wao upendo wao ulishagaisha. Kila mtu ana chumba chake, mwingine analala sebuleni, mwingine jikoni.
Amen. Amen.
Lakini wako nyumba moja kwa sababu ya nani? Ya watoto.
Ya mtoto. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anapojitambulisha ni baba yako, amekupa cheo kikubwa sana.
Amina.
Yesu wakati yuko hapa duniani alikuwa anajitambulisha mimi ni mwana wa Mungu. Na Wayahudi ilikuwa inawakera, Mafarisayo ilikuwa inawaumiza.
Amen.
Kwa sababu gani? Kusema wewe ni mwana wa Mungu ni bonge la cheo. Haleluya.
Amen.
Ai. Ai, ai, ai. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu anakuhurumia.
Amen.
Ndivyo Mungu anakuhurumia katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wako huwezi kumfanyia jambo baya.
Amen.
Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, anasema si zaidi baba yenu wa mbinguni atawapa mema wale wanaofanya nini?
Amen.
Wanaomwomba. Kwa wewe Mungu ni baba yako.
Yes.
Kama Mungu ni baba yako, basi ana moyo wa kukuhurumia.
Amen.
Hawezi akaleta jambo baya kwenye maisha yako.
Amen.
Hawezi akakuona una jambo baya akakaa mahali akawa anafurahia.
Amen.
Ndio maana kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Zekaria na Elizabeti waliendelea kumtumikia Mungu bila lawama.
Amen.
Wale makutano waliokaa na Yesu siku tatu bila kula hawakulalamika.
Amen.
Hawakufanya nini?
Hawakulalamika.
Hawakulalamika. Wengi huwa tunawahi kukata tamaa. Sio kukata tamaa, tunamkatia Mungu tamaa.
Amen.
Unajua kuna utofauti wa kukata tamaa na kumkatia Mungu nini?
Tamaa.
Okay, nisikilize. Kwani sema amen.
Amen.
Wote niangalie, niangalie. Hivi watu ambao hawajaokoka hawapatagi hasara?
Wanapata.
Wanapata, si ndio?
Amen.
Watu ambao hawajaokoka hawadhulumiwagi?
Wanadhulumiwa.
Wanadhulumia, si ndio?
Amen.
Hawaugui?
Wanaugua.
Wanaugua, si ndio?
Amen.
Wewe unafikiri wenyewe wakiwa wanapitia changamoto, waga wanafanyaje? Unafikiri wanafanya unachokifanya wewe? Mtu ambaye hana Mungu akipitia changamoto atajilaumu yeye mwenyewe. Kama ni kukata tamaa atajikatia tamaa yeye. Kama ni mwanafunzi ambaye hana Mungu akifeli ataenda tu mahali atajilaumu basi. Ila wewe mwenye Mungu utaambia Mungu, nilikuwa ninatoa sadaka na umeruhusu hili jambo linipate. We ni Mungu gani kweli? Ndio wapendwa, tuko hivyo. Maana yake tunakuwa tumemkatia tamaa nani?
Mungu.
Nataka uelewe maana hivyo vitu viwili. Kuna utofauti wa kujikatia tamaa na kumkatia tamaa nani? Mungu.
Mungu.
Kumkatia tamaa Mungu ni pale ambapo umeona hali unayoipitia alafu kamuona Mungu ndio chanzo. Mungu ndiye akuwajibika. Ndio shida ya wapendwa. Yaani kwamba wewe biashara yako imeyumba. Huangalii kama ulikuwa unachelewa kwenda kazini, huangalii kama ulikuwa unakopesha watu na wakulipi, wewe unakaziana tu kukopesha, acha tu nikopeshe. Hayo yote uyaangalii, unaenda tu kumwangalia Mungu. Mungu, hivi ulikuwa wapi? Mimi mpaka nimenani, mbona nilikuwa naomba sana, nilikuwa nafunga sana. Mwenzako ambaye ana Mungu akipata hasara kama ulioipata wewe, hana wa kwenda kumlaumu. Hana pa kwenda kukimbilia kwamba nilikuwa sitoi zaka au natoa, hana pa kwenda. Yeye atakaa chini, atapiga hesabu, atagundua ni uzembe wangu mimi mwenyewe. Akimaliza ataenda vikoba, watamwazima hela, atajipanga upya na atafanya jambo na litasimama. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Na Mungu atambariki kwa sababu Mungu kwenye Biblia ameahidi apandacho mtu ndicho atakachofanya nini?
Atachovuna.
Atakachovuna.
Amen.
Wewe kama unafikiri Mungu anabariki waliookoka tu, umechelewa. Haleluya.
Amen.
Kwani hujawahi kusoma ule mstari kwenye Mathayo anaosema kwamba Mungu anawanyweshea mvua wenye haki na waovu, si ndio?
Amen.
Anawawashia jua. Eti hili jua limewaka kwa prophet tu. Wenye dhambi kwa hakuna jua leo. Eti mvua ikinyesha shamba la mchawi inaliruka. Hili la mchawi sinyeshi hapo. Uliona mvua inaruka shamba la mchawi? Anaweza akawa ni mchawi ameua watu 10, lakini mvua ikinyesha na kwenye shamba lake inafanya nini? Inanyesha.
Amen.
Hii oxygen. Haleluya.